Waziri wa fedha wa Tanzania Dr. Phillip Mpango ameeleza kwamba licha ya kushuka kwa pato ghafi la serikali kwa asilimia 6.5 mnamo nusu ya mwaka 2017 ukilinganisha na asilimia 7.7 katika kipindi kama hiki mwaka uliopita, bado uchumi wa nchi hiyo unakuwa kwa kiwango cha kuridhisha kulingana na nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki, huku akisisitiza kwamba licha ya kushuka kwa kiwango hicho, lakini bado Tanzania inafanya jitihada za dhati katika kuwezesha uchumi unaoendelea kukua.
Lingine kwamba tumetoa shilingi bilioni 20 ya mwisho, labda niseme kidogo juu ya baadhi. Viongozi wanatoa mfano wa kuwajibika kulipa kodi. Bado Tanzania ni kinara, ndio ukweli wenyewe. Mwaka 2016 ukichukua kipindi hicho hicho cha nusu mwaka, Januari mpaka Juni, Kenya 2016 uchumi wao ulikuwa kwa asilimia 5.9. Mwaka huu kwa nusu mwaka uchumi wa Kenya umekuwa kwa asilimia 4.9.
Mwezi Juni mwaka huu, shirika la fedha la kimataifa IMF lilieleza serikali ya Tanzania inapaswa kuchelewesha utekelezaji wa miradi yake ya miundombinu kwa sababu huenda malengo iliyojiwekea ya ukusanyaji wa mapato kwa mwaka wa 2017 hadi 18 yasifikiwe. Nchi hiyo inataka kutumia kiasi cha dola bilioni 14.2 za Marekani katika kipindi cha miaka mitano kujenga mtandao wa reli wenye urefu wa kilomita 2561 ikiwa sehemu ya mpango unaojumuisha maboresho ya bandari na barabara ili kuendana na kasi ya ukuaji wa uchumi katika ukanda wa Afrika ya Mashariki, jambo ambalo serikali ya nchi hiyo inasema linaweza kutekelezeka bila kusimamisha utekelezaji wa miradi hiyo iwapo kila mteja atatimiza wajibu wake katika ulipaji na ukusanyaji kodi stahiki, hali itakayoepusha Tanzania kuwa taifa linalotegemea msaada wa nje.
Kiwango hiki kitategemezwa na uwekezaji mkubwa katika miundombinu na hasa kazi ya ujenzi wa reli mpya ya kati kwa kiwango cha standard gauge ambayo tayari imeanza, lakini pia mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda mpaka bandari yetu ya Tanga.
Wakati huo huo, katika mahojiano maalum na Sauti Amerika, mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe anasisitiza kuwa bado hakuna mazingira mazuri ya uwekezaji kwa sekta binafsi na kuhofia kushuka kwa sekta hiyo kwa siku za usoni, hali itakayorudisha nyuma jitihada za serikali ya Tanzania katika kuinua uchumi wake.
Changamoto za ukuaji wa sekta binafsi zimeongezeka sana. Mikopo kwenda sekta binafsi imeporomoka kasi ya ukuaji wake kutoka asilimia 16 miaka miwili iliyopita mpaka chini ya asilimia 1 mwezi wa 9 mwaka huu. Na pia nafasi ya sekta ya viwanda kuzalisha bidhaa za kwenda nje, export, imeporomoka kwa 50%, kwa zaidi ya nusu.
Wakati uchumi wa Tanzania ukielezewa kufanya vyema, bado wananchi wa kawaida hawajanufaika na kukua huko kwa uchumi, kufuatia wananchi wengi kuajiriwa katika sekta ya kilimo isiyofanya vyema, huku wachache wakiajiriwa katika sekta zinazokuwa kwa kasi ikiwemo madini, mawe, viwanda, biashara na mabenki.
Tena shangaa mpaka nataka kumuuliza.
Sunday Shomari, Sauti ya Amerika.